Tunaendelea na mfululizo wetu wa Topic ya Day kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14 ambayo ndio Valentine Day. Leo tunaangalia umuhimu wa mipaka kwenye mahusiano, na hii naangalia hasa kwenye mahusiano ya mapenzi. Yes. Na ninapoongelea mipaka ni vile vitu ambavyo tutakubaliana kwa pamoja ili kufanya maisha yetu yawe hayana maingiliano ya kuumizana. Tunasema hivi, the good fence, fence ikiwa nzuri hata majirani wanaeleweka, wanahesabika vizuri, sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 tuwe na mipaka kati yetu, iwe ni mama na mtoto, iwe ni baba na mtoto, iwe ni wapenzi, iwe ni mke na mume. Lakini hii uzuri wa hii mipaka inatusaidia kuweka sawa ubinadamu wetu. Kila mtu anajua kipi mwingine anapenda, kipi mwingine hapendi, kipi nifanye na kipi nisifanye. Na hii mipaka mara nyingi huwa tunapokuwa kwenye maisha ya kawaida ni vitu ambavyo vinatengenezeka bila hata kukaa na kuvidiscuss. Lakini mkiona kama maisha hayaendi vizuri, kuna mahali thamani ya ubinadamu inapotea, ni vizuri kukaa na kuiongelea. Na uzuri wa hii mipaka inadhihirisha thamani ya mimi kujipenda na nafsi yangu, thamani ya mimi kufanya vitu ambavyo vitahakikisha sikuumizi wewe ambaye uko karibu yangu au wewe ninayekupenda. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana ni lazima tuheshimiane. Na hapa naongezea, ni lazima tuheshimiane na tupendane, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametutuma kufanya duniani. Hata kama mimi ni mdogo, nitajifunza watu wanapendana namna gani kwa nitakapoona watu wanavyopendana. Nitajifunza watu wanaheshimiana namna gani nitakapoona wazazi wangu wanaheshimiana namna gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba huu mpaka wa kuheshimiana na kupendana tuna define vizuri kabisa namna yetu ya kuishi. Mtu yoyote ambaye unaishi naye, jaribu kuchukua muda halafu muulize, hivi unaposema ni kuheshimu, ni vitu gani kwako vitatengeneza hii heshima? Na mimi utakaponiambia nikupende, ni vitu gani ungetamani viwepo? Kitu cha pili, tuongeleshane kwa heshima. Ongea kuhusu mimi kwa heshima. Unapokuja kwangu kuongea kuhusu vitu vya watu wengine, naomba pia uongee kwa heshima. Wakati tukiwa tunaongea, tunaweza tukasema maneno magumu sana, lakini tukayasema kwa namna nzuri na yasiwe na madhara. Na kuna wakati tunaweza tukaongea maneno ya kawaida kabisa, lakini namna tunavyoyatoa yakaleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo sio maneno tu tunayoyasema, but ni namna tunavyoyasema. Na wakati ukiwa unayasema, hebu naomba angalia body language yako, kwa sababu kuna maneno unasema kwa namna fulani na kuna maneno unavyoyatamka mdomoni, mwili wako pia unaongea. Kitu cha tatu natamani kukuambia hivi, hebu angalia kile kinachomfurahisha mwingine na kisichomfurahisha. Ukiweza kupata nafasi ya kujua kuhusu haya mambo, huyu nikifanya kitu hiki anakwazika, huyu nikifanya kitu hiki anainuka, itatusaidia sana, kwa sababu kila wakati mtu anategemea urespond kutokana na kitu anachokwambia. Kwa hiyo sema unachokitaka kwenye mahusiano, na nakuomba communicate very clear. Yaani mtu usimwachie mtu na aendelee kuhisi huyu mtu alitaka kusema nini. Hapana. Kwenye mahusiano, hata mahusiano ya mzazi na mtoto, hata mahusiano ya sisi wafanyakazi, ni muhimu kwamba kila mtu akiweza kuongea very clear. Natamani kukuambia hivi, unapokuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, usije ukamshusha mpenzi wako Ili kujikweza wewe au kuwakweza watu wengine, kwa sababu tuna tabia mbaya sana. Wakati mwingine tunapokaa na kuanza kuongea vitu vya watu wengine, hatujiweki sisi ndani ya viatu vyao. Namna moja ya kujipenda ni kuwaza, huyu mtu akinifanyia mimi hivi, akatoka hapa akaenda kuanza kunisengenya, au akaja akaniongelea mimi very rude, nitajisikiaje? Ni muhimu sana wakati ukiwa tuko kwenye mahusiano hasa ya mapenzi, mpenzi wako awe your priority. Usikubali kumtosa mpenzi wako bila sababu ili uwafurahishe watu wengine. Na hii mara nyingi huwa inatokea kwenye familia. Kina wakwe huwa hatujui jinsi ya kusimama, watoto hatujui jinsi ya kusimama, wapenzi hatujui jinsi ya kusimama. Kwa hiyo tumia akili, usikubali kumbwaga yule aliye priority kwako ili kufurahisha watu wengine. Naomba niseme kwenye mahusiano, mpaka wa muhimu sana ni mpaka wa kuweka plan. Jamani, hebu angalia plan ulizonazo, communicate kwa mwenzako ajue what to expect. Tunapenda sana kupeana surprise, lakini kwa watu wengine bahati mbaya surprise hazifanyi kazi. Surprise zinaumiza sana watu. Kwa hiyo tuwe waangalifu kucommunicate vitu tunavyovitaka very clear, lakini zaidi plani zangu za future, plani zangu za leo, nategemea kufanya 1, 2, 3. Ni vizuri sana mwenzako akazijua. Naomba nikwambie hivi, tunapambania kujipenda na kujithamini. Ndani ya moyo wako weka hivi, hakuna mtu anayeweza kukukamilisha. Ni lazima wewe ukamilike kwanza. Nakubali kwamba binadamu wote sio perfect, lakini hisia zako binafsi ni lazima wewe uzikamilishe kwanza. Unapozikamilisha hisia zako, hutategemea mtu mwingine kukufanya uwe na raha, hutategemea mtu mwingine kuondoa vurugu zako. Kwa hiyo naomba kabisa, ndani ya mipaka ya mahusiano, usitegemee mwenzako ndio akukamilishe kila wakati. Na pia usiende kwenye maisha ukaanza kuwa fixer, ukaanza kuwa daktari, ukaanza kuwa nesi. Ni makosa. Hiyo ni dalili moja kubwa sana ya kuto kujipenda. Mtu anayejipenda anamsaidia mtu aweze kusimama vizuri ili tuelewane. Cha kwanza cha kufanya, fix you kwanza. Mtoto wangu Irene anakuambia fix you. Hakikisha umejifix wewe kwanza, vurugu zako, matatizo yako umepona, ndio uende ukabebe mzigo wa mtu mwingine. Natamani kusema mpaka mmoja ambao ni wa muhimu sana ni uwezo wa wewe kusema hapana na kusema ndio kwa vile vitu ambavyo unaona vinakufanyia kazi. Ukiona hiki siwezi kukibeba, sema no. Kwa sababu gani? Mtu anayejipenda anajua ni kwa kiasi gani naweza kubeba, ni kwa kiasi gani siwezi. Kwa hiyo kuwa mkweli ili usije ukaweka promise ambayo huwezi kuitimiza. It's very important kujua huu mpaka, kwa sababu unapompa mtu matumaini alafu ukaja kushindwa kutekeleza, wewe ndio unaibeba lawama. Kumbe ulingeweza kuiepuka hiyo lawama. Na kwa nini tunafanyaga hivyo? Ni kwa sababu hatuna nguvu ya kujipenda sisi. Kwa hiyo tunachofanya ni kujipendekeza kwa watu wengine. Ukishaona una nguvu ya kujipendekeza kwa watu wengine, jua your self love is down. Ni lazima usimame na ujijue kabisa kwamba hiki kitu naweza nikakubali na hiki kitu ninaweza nikakataa na ni haki yangu. Na mwisho kabisa, naomba kubali kabisa katika maisha ni lazima uwe na uhuru wa kufanya maamuzi yako binafsi. Mtu anayejipenda ni lazima mipaka yake ya kufanya maamuzi iheshimiwe. Usinivuruge ili nifanye maamuzi ya kukupendezesha wewe. Hapana. Hakikisha kila wakati mpaka wako wa muhimu sana ni uwezo wa wewe kufanya maamuzi yako bila mtu mwingine kuingilia wala mtu mwingine kukulazimisha. It's your freedom and it's your nafasi to make your own decisions.